Mchezo umetamatika Ligi Kuu Tanzania Bara, KMC wakimenyana na Simba hapa katika dimba la CCM Kirumba. Simba kachukua alama tatu na magoli matatu, KMC akiambulia goli moja tu, dakika 90 zikatamatika hivyo. Anazungumza na Pasco Kabombe hapa, lengo ni kufahamu kile kilichojiri. Yeye ndo alikuwa anatoa matangazo kwa lugha ya Kiswahili kupitia Azam TV. Tukazungumze naye. Bwana kaka, hali?
Mimi niko poa kabisa, habari za kanda ya Ziwa, maana mko sasa mmeshakuwa wenyeji. Bila shaka sasa hivi mnazungumza Kisukuma.
Akipandi sema naelewa, uniteti.
Haina shaka, haina shaka. Naam.
Pole na kazi kwanza.
Ni hongera kwa kazi na niko vizuri kabisa. Na niko sawa sawa. Niko sawa.
Ni furaha kiasi gani kuitangaza dabi ambayo inatokea Dar es Salaam katika uwanja wa CCM Kirumba ambayo imekuja kuchezwa hapa Mwanza? Tuanzie hapo kwanza.
Kwa bahati nzuri sana hii ni mechi yangu ya pili ya KMC dhidi ya Simba kwenye uwanja huu. Msimu wa mwaka juzi pia kama unakumbuka, hapa pia nilitangaza mimi ile ambayo mwamuzi aliingia matatani kwa ile penalty. Yes, kwa hiyo mimi nilikuwa natangaza mechi. Msimu huu tena imenidondokea. Kwa hiyo nimekuwa na bahati hiyo ya kupata mechi ya KMC dhidi ya Simba mkoani. Sijajua mwakani watapeleka wapi na kama nitaenda tena mimi, lakini imekuwa kama bahati. Lakini imekuwa ni mechi ambayo kwa bahati nzuri mechi zote ina magoli. Yaani ni goli zaidi ya moja. Na moja ya furaha ya watangazaji wote duniani ni kutangaza magoli. Sasa unapotangaza mechi moja inakuwa na magoli manne kwa maana ya 3-1, una wewe mwenyewe unafurahia. Lakini pia mchezo wenyewe ulikuwa na kasi kubwa, ulikuwa na ufundi mwingi, timu zote zinautaka mchezo. Lakini KMC pia pamoja inaonekana wamefungwa, wamezidiwa kwa maana idadi ya magoli, bado waliendelea kuingiza watu wa mbele wa kushambulia, kwamba Saliboko, Waziri Junior, Mateo Anthony, wote wanaenda kucheza mbele, yani wenyewe hawakabi, wanaitaka mechi. Kwa hiyo kitendo kile kidogo wewe kinakupa hamasa, kwa sababu wao wakipata huku ni kona au kipa kadaka, na wao wakipata yanakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ilikuwa kwa kweli ni mechi moja nzuri sana, na kama mtangazaji una enjoy kwenye michezo ya namna hii.
Sawa, dakika 90 zimetamatika kwa Simba kupata ushindi wa goli tatu. Kipindi cha kwanza John Rafael Boko anaingia kambani. Kulikuwa na ugumu kiasi gani kwa KMC kuwazuia Simba kwenye eneo ambalo Simba walikuwa wanatengeneza nafasi?
Ni positioning tu. Unajua wachezaji wote wa KMC walikuwa wanaenda na ile movement ya mpira ambayo ilikuwa iko pembeni. Kwa wote wakakimbia kuangalia mpira. Hawakumwangalia mtu ambaye anaweza akafaidika na huo mpira. Ndicho kilichotokea kwenye goli la Boko. Kwa by time mpira unafika kwa Boko, mpira yani hiyo ni karibu mechi ya 6 au ya 7 naona kwenye ligi ya Tanzania. Na nikikupata hata homework inayofuatilia utaona. Wala tusianze mbali, anzia mechi ya Azam na Yanga. Magoli yote ya Sop. Concentration ya wachezaji wa Yanga ilikuwa kwenye mpira. Sio mtu ambaye angeweza kufaidika na huo mpira. Kwa hiyo cross zote Sopo anakutana nazo, kwa sababu wao waliconcentrate na mtu mwenye mpira. Ndicho kilichotokea leo pia kwa KMC. Waliconcentrate na ule mpira ambao ulipigwa cross. Kwa by time wanakuja kugundua Boko yupo, nyavu tayari zimeshatikisika. Yes, na nimeona kwenye michezo kadha wa kadha, nadhani kuna kitu makocha inabidi waangalie. Sio kwamba natoa siri sasa za wengine mbinu zao lakini haiwezekani mechi zaidi ya 5 kukaa kuna magoli yanayofanana kwa aina moja. Yaani cross watu wote wanaiangalia cross bila kuangalia ambaye anaweza kufaidika na ile cross. Ndicho kilichotokea jana, ndio kimetokea leo.
Man of the match kwako nataka kufahamu. Kwanza nianze na upande wa KMC, tuje upande wa Simba alafu tuje kwa mchezo mzima.
Kwa KMC kwa kiasi kikubwa sana Saliboko amechange game baada ya kuingia. Yani mpira ulibadilika kabisa kabisa kabisa. Bahati mbaya sana ni kwamba pamoja na mchezo kubadilika ndio kipindi ambacho hawajapata goli. Kwa hiyo kuna kwa sasa sijui nimpe yeye, lakini mechi ilichangamka ikawa nzuri zaidi, ikawa tamu kuliko kipindi cha kwanza. Alichangamsha sana mchezo kuliko kipindi cha kwanza. Kwa Simba bado Chama anaendelea kudominate. Yes, yani composure yake ni kubwa. Anajua acheze wapi, akae upande gani. Kuna saa unaona kama mbona anacheza namba 2, mbona kama anacheza holding, mbona yuko mbele ya Boko sasa hivi. Yani ile kidogo imeisaidia Simba. Yani anajua kwa muda huu, kwa namna hao wanavyocheza, nikae hapa, kwa ile positioning yake akae wapi, pasi yake ampe nani, composure akiwa na mpira namna anavyotulia, Chama anaichukua.
Man of the match kwa mechi nzima sasa.
Kwa sababu timu imeshinda na nimeshataja wawili, inakuwa iko wazi tu.
Anampa Chama.
Chama baba.
Chama baba.
Anaichukua.
Sawa. Hitimana leo wakati nazungumza naye alidai kwamba golikipa wake alikuwa hana makosa mengi. Kama mwalimu namuelewa kwa sababu anamtetea mchezaji wake. Nataka kufahamu wewe kwa jicho lako wakati unatangaza mpira pale, unakuwa unaangalia mpira kwa makini kweli kweli. Ulimuona Hitimana akiwa na ulimuona Kisu akiwa na makosa mengi sana uwanjani leo na kufanya Simba wapate magoli matatu?
Kama hii mechi ingeisha sare, Man of the match ya mechi nzima alikuwa David Kisu. Hata kama ni 3-3. Hata mechi ingeisha 5-5, bado man of the match angekuwa David Kisu. Kwa sababu ameokoa sana. Yaani magoli ambayo ameyaokoa na aliyofungwa, ameokoa mengi zaidi kuliko aliyofungwa. Na hiyo ni principle popote pale, hata siku ya kiyama, mwenye mema mengi kuliko maovu na mwenye maovu mengi kuliko mema, mara nyingi inakuwa hivyo. Na kwa namna ambavyo mimi nimeona na save alizozifanya ni kwa sababu amepoteza kwa margin kubwa kwamba 3-1. Lakini ingekuwa 1-1, 2-1, 3-2, ningeweza kumpa yeye man of the match. Kwa kweli ameokoa nyingi sana, wala si kwamba Itimana kamtetea, hapana, amecheza vizuri kwa kiwango kizuri sana.
Sawa. Pasco, nikushukuru kwa sana kwa wakati wako na nikupongeze kwa kazi nzuri.
Nashukuru sana na nyie hongereni pia, mnafanya kazi nzuri.
Asante.
Asante sana.
Huyo ni Pasco Kabombe, mtangazaji kutoka Azam TV. Tumezungumza hapa, lengo ni kufahamu kile kilichojiri hapa ndani. Mchezo ulikuwa ni KMC dhidi ya Simba. Sisi ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Kwa heri.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Ah, sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.